Tuelekee katika kaunti ya Nakuru ambapo Evans Asiba yuko katika anahudhuria kongamano la Baraza la Kitaifa la chama cha ODM linalokutana mjini Nakuru kujadili ripoti ya jopo kazi lililojumuishwa na kutoa mapendekezo yake kuambatana na jinsi ambavyo chama hicho kitakuwa kinafanya uteuzi wa wagombea viti mbalimbali. Evans Asiba, yanaendelea nini hapo katika kaunti hiyo ya Nakuru?
Hassan Mugambi, ulivyosema ni dhahiri kwamba mkutano huu tayari ushang'oa nanga. Wote tu niseme kwamba viongozi wa baraza la ODM wote wakiwa tu hapa kuzungumzia masuala tofauti tofauti yale yanayoathiri hicho chama cha ODM, na kufikia sasa ni kwamba tayari tumeona viongozi tofauti tofauti wakiweza tu kuingia katika mkutano ule, akiwemo seneta wa Siaya James Orengo pamoja na katibu wa chama Edwin Sifuna. Kumekuwa pia na ile niseme kwamba mwenyekiti wa chama cha ODM ambaye pia tayari ameingia hapa ni mbunge wa Suba John Mbadi. Tunatarajia wakati wote kutokea sasa hivi kiongozi wa chama Mheshimiwa Raila Odinga pia atakuwa tu akiwasili hapa hivi. Tayari tunaarifiwa kwamba kwa dakika zilizozidi dakika 2-3 tayari atakuwa akiingia hapa kuhudhuria tu kongamano hili la siku mbili, na moja kwa moja tu nitakuwa najiunga na katibu wa chama cha ODM wakili Edwin Sifuna aweze tu kutuambia machache kuhusiana na kongamano hili la siku mbili. Wakili, tu kianza kwa pengine tu utuambie mbona mmechagua Nakuru na mbona pengine mkawa na kongamano kama hili hapa mjini Nakuru?
Kwanza mji wa Nakuru ni mji wa kupendeza sana, unavyoona mandhari ni mazuri ya kuketi na kuzungumza masuala mazito. Kama chama, unajua sisi ni chama cha kitaifa na tunaenda kaunti zote. Mikutano yetu tunapeleka katika kaunti zote kwa sababu tunatambua kwamba sisi ni chama cha kitaifa na ni vizuri pia kuwapa nafasi hata wakazi wa Nakuru pia kujumuika na viongozi wao wakati mwingine. Tuko hapa kwa ajili ya hafla nzito sana kwa sababu unavyojua kulikuwepo na jopo ambalo lilitoa mapendekezo kadha wa kadha kuhusu jinsi tunavyoendesha mambo yetu kama chama. Kwa mfano jinsi tunavyoendesha shughuli zetu za uchaguzi wakati wa grassroots elections, wakati tunafanya nominations zetu, jinsi ambavyo ofisi yetu inavyo communicate na vitengo ambavyo viko kwenye grassroots na mambo mengi kama hayo. Kwa hivyo ripoti hiyo ambayo inafika takriban kurasa 400 ni nzito sana. Kwa hivyo tunatarajia kwamba tuwe na muda wa kutosha kama baraza kuu la chama kuweza kutathmini mapendekezo ambayo yametolewa kwenye ripoti hiyo na kuamua leo ni magani ambayo tutayafanya ili kuridhisha wafuasi wetu, warudishe ile hadhi na heshima ambayo walikuwa nayo katika chama, kwa sababu tunajua kuna wengi ambao wamekata roho, wamepoteza ile imani ambayo walikuwa nayo kwa chama. Tunataka kujulisha kwamba sisi kama viongozi tunawasikiliza na tuko heri kutekeleza yale ambayo wanasema wanataka yatekelezwe.
Hebu tuambie kidogo, kwa sababu hapo awali kulikuwa na wakati wote mnapofanya niseme tu kura za mchujo ziliweza kupata yule mwakilishi wa chama katika niseme mashindano makuu, mara wote huwa kunakuwa na lalama, wengi wanasema kwamba pengine mna ile hali ya kuweza ama kuwa na mapendeleo kwa wale wanaoegemea upande niseme kwamba walio karibu katika sana kuna kiongozi wa chama, wengine wakisema kwamba bora uwe na hela utapata tiketi. Madai haya yamekuwa na si kwa mara moja mara mbili kumekuwa. Hebu mambo kama hayo, weka kiongozi wa chama, weka katibu wa chama, vipi unayashughulikia?
Ni dhahiri kwamba na wewe umepata nakala yako ya ripoti hiyo, kwa sababu hayo masuala yamezungumziwa kinagaubaga ndani ya ripoti hiyo. Kama viongozi wa chama tumesema kwamba hatutayafumbia macho maovu yoyote, haswa ukizingatia kwamba maoni haya yanatolewa na wafuasi wetu. Na katiba ya chama cha ODM inatambua kwamba wafuasi ndio supreme, wafuasi wa chama ndio supreme, na sisi tunataka kuwahakikishia kwamba kuna ile dedication ama nia ya kujaribu kutekeleza mambo wanavyoyataka yao wao waendeshe, kwa sababu hiki chama ni chao. Hiki chama sio cha Sifuna ama cha kiongozi wote wa kitaifa. Hiki ni chama cha mashinani. Kwa hivyo hizo semi zao zote zimekuwa zimeripotiwa katika ama zimenakiliwa katika ripoti ile, na tuko hapa kuyavalia njuga haya masuala yote bila ya kuficha chochote, na tuambiane ukweli kwamba kuna makosa ambayo yamefanyika hapo nyuma, lakini wafuasi wetu wangependa kuona tofauti fulani, na natumaini kwamba kesho baada ya kongamano hilo yale maazimio ambayo tutasoma hapa kwamba sasa tumekubali mapendekezo fulani yatawaridhisha wale wafuasi wetu. Naam.
Hebu tuambie pia kidogo tu, tunajua kwamba ndio siasa hazipo, zipo ndio, hatuwezi tukasema kwamba hazipo. Tunaelekea mwaka 2022 ambapo tunajua kwamba bado mtakuwa na mgombea urais iwapo mtakuwa naye, na pia tuna ile Niseme kwamba kutokuwa na maelewano kati ya vyama muungano wa NASA, wengi wakisema kwamba pengine mmechukua kiasi kubwa au pesa zile hela zote zilizotengewa vyama vyote vile vya NASA. Msimamo wako ni upi kuhusiana na swala hilo?
Kwanza niseme kwamba ni mapema sana kuzungumzia siasa za mwaka 2022. Kinara wetu Mheshimiwa Raila Odinga ameweka wazi kwamba kuna masuala mazito yanayohusu huo huo uchaguzi ambao unazungumzia, ambayo ni lazima yashughulikiwe ili tuelekee katika uchaguzi ambazo zinakuja hapo mbeleni ambazo ni za huru, haki na za kweli. Kwa hivyo sisi kama chama tunajiandaa, tunajiweka tayari, tunaangalia makosa.